The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Ami Girl.
Yule girl
We told you leo tunapiga mastori kibao na Sunny Rwanda kutokea Rwanda. So stick around, they are not gone nowhere. Sunny, ni aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Sawa kabisa.
Karibu sana TZ Bongo.
Asante. Asante sana.
Ni mara yako ya kwanza?
Mara yangu ya kwanza hapa kwa hii redio. Lakini kitu mara tatu ama mara nne Tanzania.
Kuja.
Kuja Tanzania.
Oh yeah. Kizazi kabisa.
Asante.
First of all, nikizisikiliza ngoma zako nakutana na lugha kama tatu, kama zaidi ya mbili, kama tatu hivi na nini.
Ndio.
Kwa nini unaamua kuzimix hizo zote?
Mimi ni Mnyarwanda, kwa hivyo nimeanza kuimba na Kinyarwanda. So baadaye nikaanza kumix Kiswahili kwa sababu mimi naishi Kenya.
Oh yeah.
Halafu nahitaji kufanya mziki wangu hapa Uswahilini.
Oh yeah.
Lazima niimbe Kiswahili, saa zingine Kizungu, Kinyarwanda. But saa hizi na focus sana na Kiswahili na Kizungu hapa.
Yes, unadhani lugha ni kikwazo kwa msanii labda kuweza kutoboa kufika sehemu na nini? Kuna watu wanaamini labda lugha inaweza kuwa pia rahisi msanii kwenda kimataifa, inaitwa international and stuff like that.
Ndio.
Unadhani lugha ni kikwazo?
Sidhani kwa sababu msanii mwenyewe ndio kikwazo. Kwa sababu kuna nyimbo mingi sisi huwa tunapenda, tuna dance hata hatujui wanasema nini. Tunapenda video, tuna dance, hatusikii meaning chochote na unapenda. Kwa hivyo ni kumaanisha msanii mwenyewe akagusa mtu, unaona? So siwezi amini eti kuwa msanii ndio ujulikane ni lugha. Hiyo sio ukweli.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Na katika hizo lugha zako ambazo unazitumia hizo tatu zote, kuna namna yoyote ile ambapo inakusaidia labda kuna wengine wanakufahamu wewe kupitia hizo lugha tofauti, labda wengine wanakucheki labda katika deals or anything?
Hapo Wanyarwanda nikitumia Kinyarwanda, Wanyarwanda watu wa Burundi wote wanasikiliza.
Oh yeah.
Kwa hivyo wanapenda nyimbo zaidi kwa sababu wanasikia lugha. Halafu pia ninaweka Kiswahili. Kuna wale wanasikia Kiswahili na kuna wale hawasikii, lakini nakipenda hivyo hivyo. So najaribu kufurahisha mashabiki wangu wote.
Oh yeah. Yeah. Kungola ni ngoma yako kali sana ambayo of course leo tuna introduce na tunaisikiliza hapa.
Ndio.
Ina maana gani Kungola?
Kungola ni katika mwanaume na mwanamke, yani wanajaribu nikawa wanapendana, mara hawataki kushow their feelings, so unakuta mnasumbuana, naelewa. So mara nakwambia hivi, unajua sitaki, lakini unataka unaona. So na wewe unamwambia hivyo, anakwambia hapana, but still pia yeye anataka, so unakuta mnasumbuana. So inafika sehemu kila mtu yani unawaza, unaona okay, I'm ready, unaona. So hiyo ni nyimbo ya mapenzi, lakini saa zile mko shy, hamuelewani vizuri.
At the beginning.
Yeah. Yeah, at the beginning, yeah.
Oh yeah. Ni neno la Kinyarwanda hilo?
Yeah, neno ya Kinyarwanda, Kungola.
Oh yeah. So maana yake hiyo kama kuviziana hivi au kukaushiana, huyu anamuelewa huyu na huyu anamuelewa huyu, lakini wanakaushiana and stuff like that.
Yani yeah, wanakaushiana, hawataki kukuonyesha their feelings venye wana feel pamoja.
Oh yeah. Yeah.
Okay.
Umekuja Bongo,
Ndio.
huenda pia unakutana na wasanii kwa sababu najua labda kama unafanya media tour or anything, lakini pia unakutana na wasanii and stuff like that.
Ndio.
Kuna wasanii wowote wale ambao una wish labda ufanye nao vitu na tayari labda vitu vimeshatokea, sort of collabos?
Ndio. Yeah, tayari nimefanya wimbo na Mr. Slay na ni wimbo ambaye yani kama hivyo Kungola, ni wimbo mkali sana wa kudance.
Oh yeah.
Hizo ndio style zangu.
Oh yeah.
Mtu mwingine ningewish kufanya ngoma naye Diamond. Napenda Diamond sana, ngoma zake kudance nini. Huyo naye ningewish kuwa na collab naye.
Oh yeah. Kwa nini unaiconsider Kungola kama mega hit kwako?
Kungola ni mega hit kwa sababu nimefanya ngoma, lakini hii venye ilikuja ni wimbo ambayo ilipendwa na kila mtu, hadi watoto wadogo wana dance.
Oh yeah.
Yani msanii ukitaka kukubali kwamba uko na hit, mpaka mtoto ananyanyuka. So unakuta watoto wanapenda nyimbo, unaona. So if I been see this, kuna wimbo moja ilikuwa inasema fimbo chapa Nye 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 nye. Alafu kuna hii Tetema ya Diamond, Rayvanny na Diamond, kuna zingine pia bado. But ukiangalia kweli nyimbo ambayo imehit imependwa, lazima mtoto asipocheza hiyo nyimbo, hiyo nyimbo sio hit.
Okay.
Ndio.
It's not a hit?
Sio hit kabisa.
Oh yeah.
Okay.
Hit kabisa ni ile yani mpaka mtoto. Naona mtoto mdogo hadi analia,
Anaweza.
That's your definition kwa hit or mega hit.
nataka hivi ya. Hiyo ndio mega hit.
Oh yeah.
Okay. Kuna sababu gani maalum ambayo inafanya mara nyingi au mara kadhaa kutumia kuimention Tanzania kwenye baadhi ya ngoma zako? Kwa mfano kwenye Kungola umemention Tanzania, kwenye Property pia umemention Tanzania. So kuna sababu yoyote maalum ambayo inafanya Tanzania umemention kwenye ngoma zako?
Yeah, sababu Tanzania mnafanya mziki vizuri sana. Tukiangalia Afrika nzima, kwanza hata East Africa, musician they are coming from here, Tanzania, kusema kweli. So Tanzania, congratulations, mumeweza kabisa, at least mmebeba mgongo wa East Africa. So nikifanya ngoma pia ni vizuri nianze kutambulisha mziki wangu hapa kwa sababu yani in marketing way, so itasaidia sana pia.
No, okay.
Yeah, ndio maana nimekuja hapa.
Okay. Tukirudi kwenye post yako on IG, ilikuwa ni Juni 4. Ulisema fashion is one of my life. Ni a part of kufanya muziki, una wish pia kuja kufanya mambo ya fashion na ndio maana ukaweza kuishare hapa na mashabiki wako.
Ndio. Ndio, nilikuwa nafanya fashion kitambo Asia. So nikaacha. Nikaanza kuingia biashara zangu hapo, alafu ndio nipate nafasi ya kufanya muziki kwa sababu kuanzia 2015 na sita sijafanya ngoma yoyote mwaka wa 16, 17. So iliniuma sana.
Okay.
So nikaomba Mungu nitawahi weza aje kurudi Afrika nifanye ngoma, kwa sababu Asia huwezi kafanya ngoma, ni expensive, mara huwezi kaingia studio, wewe sio label. So unakuta ni kitu ngumu sana kwangu. So ikabidi niache kazi, nikasema nifuatilie biashara, nikae chini nifanye muziki.
Okay.
Nikikuwa karibu, so nipate time ya kuja hapa back home, unaona. So nikiweka time, nimeona imesaidia muda mfupi sana, sababu nipo, so imeenda haraka.
Okay. Okay. So plans za kuja kuendeleza fashion bado zipo au hakuna?
Fashion tayari hata nimepata duka, kwa hivyo ninaangalia naweka fashion gani, sababu watu wengi wasichana sana kwenye Insta wananiambia mbona usiuze nguo, so mi huvaa nguo ma designer, lakini hawaelewi.
Okay. Okay.
So nasema aya basi nitatafuta nguo nitaweka mahali, so nitaziuza. But niko na pia nimetengenezesha mafuta. Nimetengeneza brand ya mafuta kutoka Thailand, mafuta ambaye imetengenezewa ngozi ya Mwafrika. Kuna ya lightening skin tone na mafuta kawaida hadi ya watoto. So sijai launch bado, na nilikuwa bado natafuta venye itaenda na hapa Afrika. Yeah.
Okay. Sawa. Tukirudi kwenye upande wa relationship yako, I mean relationship status yako iko vipi kwa upande wa Sunny?
Ndi.
Kwa sababu hatujawahi kuona ukishare chochote kuhusiana na relationship yako kwenye social networks zako.
Au asipendi.
Why?
Sijui, naheshimu tu mume wangu, sipendi.
Ah, okay. Lakini I mean, umeolewa?
Eh.
Okay. Ah, okay, nice.
Ndio nimeolewa but sipendi, sijui kwa nini. Unajua mara mingi mimi nimezoea media, nikiwa kwenye media maneno yote natokea, I don't care.
Okay.
Lakini mume mwenyewe akija kuona hivyo atakuwa ni nini hivi? So unajua venye watu wanaongea tofauti. Hata kabla nikuwe musician naona vitu nadhani kweli, kumbe uongo.
Ah, okay.
Unaona? So nimeona sio vizuri. So maybe on the right time, lakini naye itakuwa na limit. Kuna siku ile nitaonyesha mpenzi wangu, but kuna limit hiyo, si eti hivi na hivi, sababu watu wengine wanafuatilia sana, maana mnakaa hapa na mtu, picha ndio hiyo, mnakunywa na kitu, unafanya biashara na mtu, ndio wale.
Okay.
So unaona media zenyewe pia ni shida. So heri unaficha mtu wako.
Yeah.
Okay.
Na ndio maana labda April 14 Ulipost picha Instagram na ukasema mind your own business. Here I am myself.
Ndio, kwa sababu watu wanasema umevaa too sexy. Yani, kwanza hata hawaseme sexy, wanasema uchi. Sasa mimi sione uchi, sijaipiga picha uchi. So nawaambia mimi ni mtu wa fashion. If you don't support fashion, fashion and music it goes together. Usipo support fashion, mtu hatawahi jua fashion, hatawahi nunua nguo ya hivi, hajui inavaliwa aje, unaona? So unabidi ufanye. Na kwangu mi hupenda vitu kama hizo, nimezoea. So it's my life. So watu kuongea kuongea, yeah, ambia mind your own business. Mi hapa niko sawa.
Oh yeah.
Yeah.
Seems like black ni your favorite color. Kwa nini unaizimika sana black? Inatawala sana kwenye page yako.
Black na nguo mingi za black. Watu wengi huwa hawaelewi, but mtu ambaye mi I love shopping, mtu ambaye unapenda shopping utaelewa. Mi nina mwili mdogo, kwa hivyo mara mingi nikiingia ma shop naenda kununua manguo, ninakuta size yangu black. Halafu pia nakuta ile material color ingine sio beautiful. The black is more beautiful than the other one. So I buy black.
Ulikuwa Dubai like mapema mwaka huu hapa mwezi wa pili hivi, something like that. Ulikuwa tu vacation vacation, au labda kulikuwa kuna project kushoot video, something like that?
Dubai nilienda huko kushoot video ya property, lakini kawa bei sana. Nilikuwa naitishwa sijui $15,000, alafu mimi peke yangu. Nikatafuta kampuni zote nikaona hapo siwezi. Kwa hivyo nikarudi, na nilikuwa pia nimevisit kuna ma events hapo mabiashara, sababu natafuta cosmetics za kuuza. Na huwa nina visit pamoja na hizo mafuta zote, ndio lazima nitafute kwa hizo ma events ndio nipate ile quality, nipate mtu ambaye ananitengenezea product poa.
Yeah.
So nilitoka haraka nikarudi home after one month something, ndio nime shoot your property Thailand.
Oh yeah. So Dubai ulitemana naye. Hujaona labda Tanzania location kali nini?
Tanzania sasa saizi ndio nimeweza kuwa nikuje, nitakuwa na shoot. Hata saizi tuna shoot video leo usiku na Slay.
Oh, na Aslay? Oh yeah. Ya, hiyo ni ngoma ingine au ni Kungola remix?
Hiyo ni ngoma ingine sasa inakuja ikifuata property.
Oh yeah. I like that. Ya kizazi kabisa hiyo.
Thank you.
So Sunny, mlikutana na Tanasha Donna Januari 12 ilikuwa katika Instagram yako hii hapa.
Wow. Ndio.
Then mkawa mmejiachia pale, mmejisnap and stuff like that. Kama kulikuwa kuna vibe. Now Tanasha naye anafanya music and stuff like that.
Ndio.
Kuna plans zozote nyie kufanya ngoma labda?
Labda baadaye, hatujajua size.
So kukutana pale na zile story ilikuwa nini?
Kuna siku unaona Mondi alikuwa na mashida, si unajua. So yani ilikuwa moto moto, so nikaja kumuona Tanasha, So nilikuwa huwa ninamuonaka kwa hiyo radio. Halafu nikakuja kumjua sasa yeye ni girlfriend yake na Diamond. Halafu nikawa nafuatilia story, mimi hufuatilia media za hapa sana. So nikashindwa, Diamond nikapata mtoto mdogo, saizi anashika, wanacheza, akili yake, wanatoshana, nikasema mbone watu tu mdomo. Ila tu media watu wanaongea sana kwa sababu they want fire to enjoy. Kwao kila saa akiamka akifungua Insta hakuna story mpya. Lakini kwangu nilikuwa naona la hapo, unaona. So kukutana naye nikamwambia Tanasha, may I have a Snapchat with you? Kakubali, sio msichana mbaya, msichana mzuri. Tena kweli Diamond amepata bibi. Amepata wife material, hivyo ndio tunasema.
Yeah.
Amepata bibi mzuri sana kwa sababu huyo mwanamke ni mwanamke wa ukweli, sio wale wa naona watu husema slay queen sijui nini, lakini huyo ni mwanamke wa kweli kusema bibi.
Slay Queen.
Naona kuna venye mi pia ukaa nini, but if I wish I would love my son to marry a woman who is, yani mwanamke ambaye ametulia, unaona, mwanamke ambaye ni mwanamke, sio wale wa hivi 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 wa kusumbua.
And you know her in person. Oh yeah.
So tulipiga naye Snapchat, nikapost, nikasema mwenye mdomo sijui nini, please.
So una mtoto, umezungumza hapo, unatamani pia mtoto wako labda wa kiume aje kuwa mwanamke ambaye mzuri ametulia. Una mtoto au kuna plans za kupata mtoto anytime soon?
Mimi na mtoto mmoja.
Okay.
Nimezaa akiwa mdogo sana. Niko na mtoto wa miaka 10 size.
Ah.
I like that.
Mwanamke. Nimezaa I think nilikuwa 17, 18.
Oh yeah.
Unaona?
17.
Nilikuwa myoung. Ni story ndefu sana. I was virgin pregnant.
How?
So exactly.
How? Uh-huh.
Yaani unapataje mtoto bila kukutana na
Sijui.
Bila, yes, yeah.
mwanaume?
Hivyo hiyo shida imetokea tu, so nikaja kuambia watu, nikawa nauliza watu, kuna madaktari wanajua, kuna wale hawajui kabisa. So nikaelewa basi.
Ulikula nini?
Ilikuwaje yani?
Sijui.
Au ukutaka kumtangaza labda kwa sababu kama unasema ulikuwa mdogo sana by that time, so naona ukimweka mbele mzazi wake, baba yake, mimi inakuwa kama noma na nini.
Amna.
Yaani inakuwaje unapata ujauzito bila kukutana na
Na mtu.
Niliambiwa kwamba inaweza ikawa towel ama nimeoga maji ambaye mwanaume amebakisha kwenye bucket au kwa swimming pool. Yeah.
Ni madaktari.
Na unasema ulikuwa virgin.
Niambiwa hivyo. Yeah, I was virgin pregnant. Sijai kutana na mwanaume mimi.
Hukuwahi kukutana kipindi hicho?
Sikuwa najua chochote wala matiti sina. Unaona? So ilikuwa ni shida.
Hasa kama virgin, hata kama umeoga inakuwaje yani? Umesema virgin.
Hata kama umeoga.
Sijui
Virgin si ni kutepe.
kwa swimming pool nasikia baada ya kutangaza hii story, kwa sababu naona nimekuwa musician alafu mimi sina wazazi. Nimekuwa na maisha na story kubwa sana in my life. Alafu ikabidi tu niseme ukweli. Maybe kesho naweza kafa, mtoto wangu ana glow, kesho ataniuliza baba sina. So at least atajua, na asipojua kutoka kwangu atajua na watu wengine. So atakuja kuelewa mwenyewe. So ikabidi niseme ukweli kwa sababu kesho kitu inaweza katokea mtoto baba yake nani. Hebu saizi niolewe na mtu kama president example, itakuwaje? Nitaulizwa baba yuko hapa, hata kama yuko ushago wapi anatafutwa. Sina, simjui.
Hii story naisikia kwa mara ya kwanza my life.
Yaani
Yaani
Hiyo
baada ya
kuzaa.
story imezidi watu wengi sana, so nashindwa nini, lakini kuna wale wanaelewa.
Yesu.
Umesema madaktari.
Wanaelewa.
Madaktari wanasema ni ishawahi pia kutokea kwa watu wengine au kwako ni mara ya kwanza?
Niliambiwa hivyo na daktari mmoja Mholandi, na akaniambia kwamba Kameruni kuna mzungu mmoja alikuwa anawekwa sperm kwenye public swimming pool. So akazaa watoto karibu 70.
How?
So kupima yeye alikuwa anafanya akitaka.
Lakini huyo sasa alikuwa anawekwa. So hizo wanaita nini sijui mnaita nyie kitaalamu?
Sijui. So kupima watoto wote kwa hiyo town ni wana mimba, nakuta watoto ni wa mtu mmoja.
Kuimpregnant sijui kufanya nini.
So ikabidi akafungua shule, kila kitu yao watoto wake wote ni wengi sana.
Wao pia walikuwa.
Au huko swimming pool walipata. Niliambiwa story hivyo Cameroon.
Sasa lakini hiyo ilikuwa imewekwa.
Hiyo
Huyo
Na labda wao walikuwa
alikuwa anaweka sperm.
ni kama wale surrogate mom tu, zinakuwepo mbegu anawekewa nini kizazi, lakini your case is different.
vaginal. Yeah.
Your case ni kwamba hujawekewa mbegu, hujafanyiwa chochote, out of nowhere, out of the blue, mzigo huu hapa.
Sijalala na mwanaume. Mi tu nikajikuta na mimba. Yaani nienda hospitali kupima kama nina kansa ya matiti.
Mimba gani?
So naona maji maji. So saa hizo tunafundishwa shule about cancer za matiti. So kwenda kupimwa na uoga, naambiwa tuna mimba. Nasema, daktari nyinyi hamsomagi. Nikaenda kwa mwingine the same case. Watatu akaniambia mimi nitafanya kila kitu hata sikulipisha, haiwezekani. Huyo ndiye aliniambia ukweli na akaniambia venye mtu anaweza kashika mimba. Yaani ninalia, akaniambia uko sure, hebu fikiria kwanza. Mwanamume mgani aliwahi kuona uchi kabisa? Kaambia hakuna. Nafikiria hakuna mtu hata.
Hiyo inaingia kwenye rekodi ya dunia hiyo.
Ya dunia kabisa aise. Kwanza mimi niko mara ya kwanza.
Mtoto.
Ukitolea Yesu. Hii.
So mtu nazaa hivyo watu hawajaamini mpaka wa leo watu wananiulizaga, is the story true? Naambia yes, is it true.
Na mtoto yeye anakuuliza nini na unamjibu nini?
Na hata sisi kuamini hapa ni ngumu.
Mtoto ananiambiaga nataka baba.
Nilimwambia tutanunua baba. Sasa hizi nimeolewa, naitaka huyo bwanangu babake.
Mm.
Yeye tu anajua tuko na baba kwa nyumba, lakini hajaelewa different of biological father.
Mm.
Atakuja kuelewa baadaye.
Hii ya kwanza.
World Guinness inabidi wamcheki.
So anafaa ajue kabisa.
Watundike pale kwenye record. Eh?
Anafaa, mtoto wangu anafaa ajue the real story.
So after hapo hujawahi tena amini kushika mimba nyingine kwa kukutana na mtu?
Hey, nilikaa mbali na mwanaume yani.
Ukapeperuka.
Mbali.
Mume wako?
Mume yangu tumekutana like one year ago.
No.
Hadi mwenyewe nikamwambia mimi sijawahi kuwa na boyfriend. Sijawahi yani kusema mapenzi. Nikamwambia my story. Kasema sawa. Kaambia sasa mimi sijui kuwa bibi unahitaji nini. So kitu yoyote itawahi tokea lazima uniambie, mimi sijawahi, sijui. Hata nikitaka kununua zawadi lazima niulize mtu hivi unafanya nini, ama naenda Google. Sijawahi.
Guys, tunapiga mastori na msanii kutokea Rwanda anaitwa Sunny na anatueleza historia yake au story yake ambayo inaacha midomo wazi watu wengi ya kuzaa bila kukutana na mwanaume, na anasema alizaa mtoto wake alikuwa na umri mdogo, lakini kipindi chote hicho yeye anasema hakuwahi kukutana na mwanaume. Inawezekanaje?
Kweli Mungu ndiye anajua.
Au anatujaza hapa?
Hauna cha kujaza.
Sorry.
Watu wanafaa wajue. I think saa zingine I think ingesaidia wanawake wachunge saa zile wako nini, wasiwe maybe swimming ama achunge kutumia tawe za watu. Yeah. Ama akaoge maji mwanaume ameacha kwenye bucket. Hivyo ndio niliambiwa mimi. Na sijawahi kweli. Hakuna hata kuna vijana nimeambiwa hata hao vijana wamenipa mimba, hakuna. Kwa sababu mimi nikiangalia muda nimekuwa kwa hao watu na wakati nilitoka hapo ni kitambo sana. Na sijawahi kuwa na mwanaume eti boyfriend hivi. Nilikuwa na maishani sielewi. Sijawahi kabisa.
Sawa, mimi sio mtaalamu sana.
Halafu nilikuwa kadogo na kama mtoto, mwanaume angeweza kujaribu kuniongelesha.
Yeah, mimi sio mtaalamu sana kwenye mambo ya biology and stuff like that, lakini as far as I know kuna kuwaga na blood bank na kuna kuwa kuna sperm bank, ndo hao surrogate mom wanaenda wanazikuta wanawekewa hizo na nini kizazi kabisa.
Ndio. Hizo za juzi.
Lakini hiyo pia ili ziweze kutunzwa, kwa sababu wanasema kitaalamu, mimi sio mtaalamu, sperm lazima zikae katika mazingira yake mazuri, kuna temperature ikae vizuri, ziweze kutunzwa zikae vizuri, ndio maana kuna hiyo sperm bank and stuff like that.
Yes. Mara kwenye maji.
Kesi yako unaniambia kwenye maji kuna temperature hiyo ya kuzitunza mpaka ziweze kupata kuzalisha mtoto, unaniambia kwenye taulo.
Hell no.
I don't know.
Towel.
Kwenye maji ya kuoga ambao ametoka kuoga mtu, naweza nikaelewa.
Yani hata kwenye maji pia, yani zikikaa muda huwa zina,
Yaani si ametoka kuoga ukaingia labda ukatumia kile chombo ambacho labda alafu kwenye
sio kitaalamu, ndio maana nasema sisi sio wataalamu,
Sielewi mimi mwenyewe kwa
katika namna labda ya
but
sababu
kujisafisha.
I think kuna muda ikikaa
walisema towel, maji, swimming pool, lakini watu wengi wanasema swimming pool is very easy. Ina happens. Na towel na swimming pool.
Swimming pool ni how una nguo unakuwa umevaa kwa sababu huwezi ukaswim hivi hivi eh.
My dear, sijui kabisa. Mi mwenyewe nimesikiliza story kutoka kwa watu. Kuna wale wanakubali, kuna wengine pia wako na story kama hizo, nimekuwa nikiona kwa makomenti nini, but sijui.
kabisa. Au kuna imani fulani hivi zile za viungo vingi.
Viungo mingi.
Ile imani za upande wa pili.
Sijui kabisa. So niko na mtoto wa kike.
Mtoto wa kike.
Nashukuru, it was a gift from God kwa sababu kuanzia nipate mtoto wangu my life change.
Mtoto anaitwa nani? Divine
Hapana, nilimuita Sunshine.
Anaitwa
Sunshine. I like that.
Thank you.
Kizazi kabisa.
Na katika hali ya kwenda sasa kujifungua ilikuwa ni rahisi hivyo au kulikuwa kuna ugumu wote?
Nilienda kwanza, hata nilikuwa nakaa kama sina mimba. So nikawa nafukuzwa hospitali. Lakini nilikuwa nalia, kuna daktari mmoja alinipeleka kwa hiyo hospitali. Nilikuwa kwa hospitali yake, ala private hospital tena expensive. So alikuja siku yake akanipeleka na Mercedes yake hospitali. So nilipokelewa vizuri, kuna document unahitaji kuonyesha nini. Nilikuwa yani sina chochote, lakini Mungu alikuwa hapo. So nikafika asubuhi saa 1, mtoto wangu alikuwa ametoka. Lakini kwa madaktari wengi, dokta 7, nilipewa dokta 7 walikuwa hapo. Wakanisaidia.
Oh yeah.
Kadungwa dungwa hapo mashindano.
Mama ni uchungu, sijui itakuwaje tena nikizaa. Lakini ya maisha ipo na things happens, ila watu huwa vitu zingine hawaelewi mpaka kitu happen, we mwenyewe ndio understand.
Kwa hata mimi sielewi.
So it happens to me. Kusema kweli, sijui hata wale watu wenye najua, nikiangalia mtoto hakuna mtu mwenye naweza shuku niseme maybe baba yake ni huyu.
Kwenye kufanana.
Unaona?
Mtoto kafanana na wewe.
Mtoto tu Mnyarwanda huyo hapo, mrefu Mnyarwanda kabisa. So inabidi ajue hata kigrow, anafaa ajue.
Na hiyo ilitokea ni ukiwa Rwanda sasa, sio Kenya.
Nilikuwa Rwanda, alafu nilitafutwaga na my sisters. Kabidi nitoke nikajificha.
Anyway, Sunny, introduce ngoma kama kuna chochote unataka kushare kwa fans.
Ndio, niko na ngoma mbili, kuna Kungola na hiyo ambayo mpya inaitwa Property. Ya, zipo kwa channel yangu ya YouTube Sunny Music, ama unaandika Sunny Rwanda utazipata zote. Na Instagram ni Sunny Rwanda namba 12, Sunny Rwanda 12. Hapo ndio tutapata, na Snapchat ni Sunny Sunny. Tuko pamoja hapo.
Oh yeah. Kizazi kabisa. Guys, we're signing out. Mimi ni King of Interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. Nilikuwa nipo na Army Girl, DJ D Slash 1 and 2s, Pizzo kwenye kamera. Tuna sign out na Sunny Rwanda. Jioni njema, usio slash drop it.
The playlist.